Bana, hii ni BoiPlus TV. Sisi tunasema update guarantee na tupo hapa Zanzibar, tumeweka kambi. Hii ni siku ya 12. Kubwa zaidi ni mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea hapa Zanzibar kwa ajili ya kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama unavyoona hapa tuko katika uwanja wa Mao Zedong, uwanja ambao Mlandege hii leo ambao wametinga fainali kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Wamefika hapa asubuhi na mapema kabisa kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo wao wa fainali, mchezo wa nusu fainali dhidi ya Namungo FC, na wakashinda kwa penalti 5-4. Je, hapo kesho dhidi ya Singida Big Stars nini kinakwenda kutokea? Tupo na mashabiki kama unavyoona, mashabiki kindakindaki kabisa wameifuata timu yao kuja kuiangalia katika uwanja wa mazoezi. Tunapiga nao story mbili tatu. Vipi kikombe kinakwenda kubaki Zanzibar? Historia inakwenda kuandikwa hapa Zanzibar. Mambo vipi?
Nashukuru sana kwa kuja hapa kuwa pamoja sisi, na inshallah Mungu ajalia tutashinda Mungu akipenda.
Singida Big Stars wana kikosi kikubwa, wamesajili wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, kina Francis Kazadi, kina Enoch Atage ambaye aliwahi kucheza pia katika ligi kuu ya Tanzania. Unaona nafasi ya Mlandege wapi kushinda kesho?
Mpira wewe ndi hivyo, football game, mpira full game, na vijana wangu umeona jitihada waliochukua, tuwaandalia uzuri na hiyo na vijana wadogo na wenyewe wanaonyesha ina kama timu ambayo inacheza uzuri, na finali ni moja tu, umeona. Lakini nategemea sana sisi tujitahidi, kombe libaki Zanzibar.
Kombe wanasema wao wanataka libaki Zanzibar. Pembeni yangu hapa niko na bro, na yeye pia amekuja kuwatazama Mlandege. So bro, sio? Ni bro mwenyewe. Unaona kama hivi vibe kama lote, wana Mlandege wana kubwa kesho katika uwanja wa Amani. Kitu gani unakiona kesho kwenye mchezo wa fainali?
Naiona timu yangu ya Mlandege ikishika ubingwa wa Mapinduzi Cup.
Kitu gani kinakuaminisha Mlandege anakwenda kuchukua ubingwa? Kitazama Singida Big Stars ni kikosi kipana na wachezaji wengi wenye profile kubwa, wacheza mashindano makubwa ya kimataifa.
Mpira wacho uitwe mpira, alafu pia fainali ni mchezo mmoja tu, kwa hiyo tunajiamini kupitia mashabiki, tunaisupport timu yetu kuipa hamasa kubwa, na wachezaji pia tunawaona wapo vizuri sana kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho inshallah na kutoa ubingwa.
Tupo na wana. Oya mwanangu, sogea basi tupige story. Wewe. Kesho kitu gani unakiogopa hasa kwa Singida?
Kwa ninachoogopa kwa Singida sina hata kimoja ninachokiogopa. Kwa timu yangu jinsi ilivyo, sikiogopi chochote.
Haujawaona kina Francis Kazadi akitupia goli 4?
Nimewaona jamaa, mtu sifa yake apewe, lakini mwenyewe mabeki wangu si kama huwaoni, na mzee Abu na mzee Lao, watoto wadogo lakini kazi kubwa. Kwa hiyo patachimbika kesho, Kazadi na huku mzee Lao utakuwa mambo bam bam.
Pale kuna wa Brazil wamekuwa wakionyesha mambo makubwa zaidi. Unaona nani anatakiwa kuwakabidhiwa wale Brazil ambao wanacheza katika eneo la mbele la ushambuliaji?
Beki wetu namba 2 alikuwa ready mechi ya Simba.
Yes.
Kesho kaniahidi, kaniambia bwana yule Brazil niachie mimi. Kwa hiyo kazi yake ndogo tu.
Brazil shampa mtu.
Kishapata mtu zamani na kishaanza kushughulikiwa.
Nasikia hapo sasa umeongea kashaanza kushughulikiwa, kuna majamaa wamecheka huko. Umeongea kwamba wameshaanza kushughulikiwa Brazil, afu kuna majamaa kule wamecheka. Shughuli ndani na nje ya uwanja, wanasema mpira uko ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Huko nje ya uwanja shughuli imeanza.
Shughuli shamalizika nje ya uwanja. Zamani. Zamani shughuli shamalizika. Tunasubiri sisi bado kwenda kumtia mtu mashiri tu. Tukachukua kombe chetu, mzee rais wetu Hussein Mwinyi akatukabidhi kombe letu basi. Kwanza tunajivunia kwa tumefika fainali kwa muda wa miaka 10 ambayo Mlandege inakuja kuandika historia mara ya pili. Sababu sijui mwaka gani nyuma hapo miaka 10 iliyopita alichukua kombe Miembeni. Kwa hiyo baada aliingia fainali Miembeni.
Aliingia fainali.
Kwa hiyo mara hii Mlandege baada ya miaka 10 na yeye anakuja kuandika historia kwa mara ya pili.
Nyie Mlandege mna fujo sana. Sio uwanjani, sio nje ya uwanja. Kutinga tu fainali mlifunga barabara.
Watoto wa mjini.
Kesho mkichukua
Sisi tumefunga barabara, tumefunga mpaka skuli.
Mmefunga school.
Mpaka skuli tumefunga. Kila siku sherehe huko mtaani, yani hapatoshi.
Hiyo tu ni kwa sababu ya kuingia fainali. Mkichukua ubingwa.
Kwa sababu ya kuchukua ubingwa ndio yaani ubingwa ndio tunauchungulia hivi tunauona ule.
Ukombe ule tunauona. Kuna sherehe zimeanza tokea majuzi, juzi jana, zinaendelea tu mpaka kesho fainali, Jumamosi, Jumapili tunamalizia sherehe yetu usiku, Jumatatu watu makazini.
Alafu kuna ile nyimbo yenu huwa mnaiimba ile. Mimi nimeipenda kiukweli, mimi huwa nimeipenda na nimeipenda alafu nimeirekodi.
Utaipenda tu.
Kuna clip moja nilirekodi mkawa mnaimba, kwa hiyo yani nimeifanya muda fulani hivi nikimiss na kuangalia angalia vitu naenda naiangalia.
Hujaweka ringtone.
Kuweka ringtone bado silishoot video.
Ah. Sababu kile kitu hata kama umekaa una swali japo sikio utatikisa kile kikipigwa sasa kile.
Silishoot video.
Japo sikio utatikisa ile ti.
Mtu kipiga hata kidogo.
We Paulina nalia mama, Paulina nalia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe, oh mama, oh mama. Paulina nalia mama, Paulina nalia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe, oh mama, oh mama. Paulina nalia mama, Paulina nalia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe.
Paulina analia mama, oh mama. Paulina analia mama, Paulina analia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe, wewe juu Paulina.
Oh mama.
Wewe wewe wewe, Paulina analia mama, Paulina analia mama, nakulilia wewe, nakulilia wewe, oh mama,
Oh mama.
Paulina analia mama, Paulina analia mama, nakulilia wewe, pakulilia wewe.
Na mlandege, una akili wewe? Una akili wewe?
We shindana na Mlandege.
Una akili wewe? Unashindana na Mlandege. Una akili wewe? Unashindana na ulipotoka. Wewe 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 wewe. Wewe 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 wewe. Asante, asante, asante.
Yes, bana. Hilo ni vibe, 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 vibe la mashabiki wa Mlandege FC. Hapa bado anakuambia hujafanyaje?
Hatujapiga vitu. Hapo tushakupiga vitu vya kujitoa hivyo vitu vya ya na kwa ndo vibe na kwa ile wenyewe na kwa ndo hatuelewi sasa. Na yale mamoshi kule uwanjani si kama hamuyaoni kwa Zanzibar haje kufanywa sasa. Yale mamoshi yale uwanjani mafataki nini? Ah, kwa Zanzibar hii Mlandege tu, sababu ndo watoto wa mjini, watoto wenye hela zao, timu kubwa. Yani hii timu imekamilika kila idara kiufupi.
Sasa kwa nini mmemuimba Paulina? Yaani kwa nini Paulina?
Watu wanamlilia.
Kulikuwa hamna jina lingine hadi Paulina jamani.
Wanamlilia Paulina huyo. Wanamlilia Paulina.
Paulina kafanya nini?
Ah, Paulina siri kubwa, siri kubwa, siri kubwa. Siri kubwa. Sababu ukitaka tuongee mambo ya Paulina hapa utakuja kutufungisha.
Kweli
Sababu hapo chini ya kapeti ya Paulina. Masharti hayo.
Masharti.
Lazima tumlilie Paulina. Tunapomlilia Paulina anatufurahisha na sisi Paulina. Si kama uoni, yani wewe mwenyewe kile kitu kimekugusa. Umeipenda, umeirekodi, bado kuweka ringtone tu.
Bado Sasa umeniambia ni mambo ya masharti.
Bado kuweka ringtone tu.
Tumeenda wapi ndugu yangu? Tumeenda wapi?
Ah, naijua hiyo. Ah, naijua hiyo. Katumwa huyo. Katumwa. Sio Singida kwanza, sio Singida.
Tumevuka maji.
Sio Singida kwanza.
Mimi sio Singida. Mimi mwenyewe hata sijui timu gani.
Sije kantaka tukwambie tunakoja ukatupitia mlango wa nyuma.
Sio kweli, sio kweli.
Huko kwa babu.
Tumevuka maji tukaenda nani Pemba kule Unguja.
Si hata shida kuvuka maji hapa hapa.
Hapa hapa panatosha.
Hatuaziriki.
Unashindana na nani?
Na Mlandege. Una akili wewe?
Kwa hiyo wanaoshindana na Mlandege wote hawana akili.
Aulize Kundemba kilichowakuta majirani. Walishindana na Mlandege mpaka leo hajui yao kama hapo hai au washakufa. Wapo sasa timu kubwa vo hii. Timu kubwa vo hii. Ndio hayo mambo tu. Hii timu kama timu au Singida anajua kama bwana sisi tunakuja kucheza na timu kubwa. Sio kama anakuja labda kindezi ndezi, wanajua sasa bwana sisi hapa tunakwenda huku, lakini hii timu tunakucheza nayo sio timu ya kitoto.
Mnajiamini kwa dakika 90, kwa penati, kwa kila kitu.
Sio mambo umeyaona juzi dakika 90 pale tukaambia tulie, ni set na vifaa. Tuna kikosi kipana. Tukatoa mtu tukatia mtu. Yule aloingizwa, wameingizwa kwa kazi maalum tu, kapigeni penalti kwa penalti basi. Haujaona?
Mimi nimeona.
Kama umeona basi sina haja hata kuongea sana kama umeona.
Bana. Unasema?
Njoo kesho inshallah ujionee. Hata penalty hatutofika nao Singida. Hata penalty hatutofika nao. Mechi ikimaliza njoo nitafute maskani kwangu. Mechi ikimaliza njoo nitafute. Mpira unamaliza kwenye dakika 90 tu. Hata penalty hatufiki nao. Na dakika 90 wenyewe tunawafunga. Sio kama ukimaliza wametufunga, dakika 90 mpira unamaliza tunaongoza sisi Mlandege. Hata penalty hatutofika nao.
Goli ngapi? Moja.
Goli siwezi kukuambia ngapi. Muhimu tu tunawafunga.
Kwani simesema mmeenda?
Muhimu tu tunawafunga. Muhimu tu tunawafunga na Allah yupo pamoja na sisi. Muhimu tu tunawafunga.
Bana, yes, ni vibe. Hapa Zanzibar kuanzia jana ni sherehe tu. Sasa sijui ndo sherehe za Mlandege kuchukua ubingwa, si ndo sherehe za Mapinduzi Cup, hata mmoja sielewi, lakini fainali ni hapo kesho katika uwanja wa Amani saa 2:15 usiku. Dakika 90 zinakwenda kuzungumza kombe linaenda bara au linabaki hapa hapa Zanzibar. Endelea kufuatilia BoiPlus TV kwa upande wa YouTube na Boiplus Media kwa upande wa Instagram kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo. Sisi tunasema update guarantee na tutaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.